ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه. Enyi watu waja wa Allahu, nakuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu jalla jalaluhu. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Masaili Ljahiliyati, leo tuko katika mlango wa 40 au masala ya 40. Definition inazungumzia juhudu rabbi subhanahu wa ta'ala. Watu wajinga wasiotaka kufahamu sheria ya dini wanataka kuondosha utawala wa yule ambaye ameumba ulimwengu huu, ya kwamba asijulikane, asifuatwe, asiwekwe katika nafsi za viumbe wake, na hasa hasa wale ambao wenye vyeo vyao mara nyingi wanakuwa na itikadi kama hii kwamba ulimwengu huu hakuna aloumba. Kwa hivyo huona hakuna jambo la kuwafanya viumbe wa Mwenyezi Mungu kuwakimbiza kwake yeye isipokuwa wapinge kwanza, waone kwamba huu ulimwengu ni tabiia, umekuja kama nature tu fulani hivi. Sasa Shekhe ameweka mlango kuwazindua viumbe ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, kawaida yao husikiliza maneno kwanza, halafu wakafuata yale ambayo ni mazuri, tofauti kabisa na wale ambao yastami'una alqawla, wanasikiliza maneno, thumma yab'athuna alakhtaa, kisha wanatafuta katika maneno hayo yale makosa tu ndiyo ambao watazingatia wao. Kwa hivyo na Allahu subhanahu wa ta'ala yote aloeleza viumbe wake wako katika baadhi yao, yastatli'una al-akhtaa, huwa wanachunguza katika baadhi ya makosa ya maneno yake, wakasema kwamba maneno ya Allahu subhanahu yanagongana yenyewe.
Yeye mwenyewe Allahu subhanahu wa ta'ala maneno yake yanagongana, hayana uthibitisho maalum. Kwa hivyo na wewe Muislamu unaweza ukatoa mada halafu baadhi ya wasikilizaji akawa yeye anatafuta wapi kateleza, wapi kakosea. Yatazungumzwa mengi kabisa, hazingatii labda mambo haya yamkurubishe kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kawaida yake yeye yabhathu al-akhtaa anil akharin, anatafuta makosa kwa wale wengine. Hii ni mipito ya Mayahudi tangu na tangu, na yatamalizika mambo haya na ulimwengu. Na mwanzo wa kufanya mambo hayo kama tutakavyoona mbele Sheikh Fauzani jinsi ya vile ambavyo ataweka dondoo na hoja za watu wa namna kama hiyo. Na ndio maana al-Imamu Shafi'i ameyatamka maneno akasema, lau asabtu 99 mas'alatan, lau mimi nitajibu mas'ala 99 wa akhtatu wahidatan, nikalikosea moja, basi viumbe kawaida yao la akhadhu alwahidata, basi wangechukua hili moja ambalo mimi nimekosea. Kwa hivyo Sheikh ameweka definition hapa akasema, juhudu rabbi subhanahu wa ta'ala. Watu wasiotaka kufahamu sheria hupinga kabisa Allahu kuwepo kwake, uoni wake, uangaliaji wake, mtazamo wake, elimu yake. Hawa kwa hakika huwa wanapinga sana. Atatilu, kupinga kabisa, au ikhlalu shay'i, kukitoa kitu kabisa katika ule uhalisia wake. Manake almuradu bihi huna, makusudio yake hapa at-ta'tilu, maana yake ikhlalu alkauni an khaliqihi, kuepusha ulimwengu na muumbaji wake, kwamba ulimwengu huu umekuja kama nature tu, hauna muumbaji. Wa nafyu an yakuna hunaka khaliqun lihadha alkaun, na kukataa kata kata kabisa kwamba yuko muumbaji ambaye ameumba ulimwengu huu. Wa innama wujida natijatu tab'iyya, na kwamba ulimwengu huu umepatikana nature tu ya kimazingira, imekuja kama kawaida tu, basi hakuna chingine. Kaqauli ali Firauna, kama tamko la wale jamaa zake Firaun na yeye binafsi mwenyewe. Firaun anasemaje? Haithu yaqulu, ambaye yeye ndo kiongozi wa kundi hili, yeye ndo wa mwanzo kabisa, anasema ya ayyuhal malau, enyi wasaidizi wangu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui kwamba yuko mwabudiwa mwingine zaidi yangu, sielewi kitu hicho, ya kwamba huu ulimwengu huu umekuja ni nature tu. Ameyazungumza haya kwa sababu ya jeuri alizokuwa nazo na inad aliyokuwa nayo, na akasema kumwambia Haman waziri wake, ibnili sarhan la'alli ablughu al-asbaba, nijengee chuma fulani, niwekee mnara fulani, mimi niwekee njia fulani, niende nikamchungulie au nifikie, niwekee mnara fulani, halafu nifikie kwenye njia ambazo za kwenda mbinguni. Asbaba samawati, nipate mimi kiunganishi ambacho kitaniunganisha kutoka hapa chini mpaka juu mbinguni. Fa attali'a ila ilahi Musa, na nikamchungulie huyo Mola wa Musa ambaye anadai kwamba yeye yuko anayemwabudie. Fa attali'a, nikamchungulie. Maana yake hapa kwa jeuri sana. Lam yakul fa anzur ila ilahi Musa, innama qal fa attali'a ila ilahi Musa, nikamchungulie mimi ikiwa ni kweli na jeuri zake alizokuwa nazo huyu Muabudiwa ambaye anamwabudia Musa. Wa inni, lakini mimi binafsi hata ingia akilini, la adhunnuhu, namhakikishia kwa Musa kadhiban, kwamba huu ni muongo. Basi mtu wa kwanza Imamu al-Mu'attila ambaye huyo ni Firaun, ameutoa kabisa ulimwengu huu kwamba hauna mtengenezaji wake, hauna muumbaji wake, na yeye wala hafahamu kwamba labda yuko mwingine zaidi yake ambaye anastahili kuabudiwa. Masala ya 41, wasfu Allahi bin naqsi, kumsifu Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba yeye anayo mapungufu, kwa sababu ingelikuwa hanayo mapungufu, kwa nini yeye ndo muumbaji alowaumba viumbe wake? Kwa nini kuna baadhi yao wanateseka na njaa? Kwa nini? Wa huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye ndiye mwenye kuruzuku, halafu anazo nguvu zilizotimia. Vipi sasa huku ana nguvu, halafu viumbe wake wanahangaika, wanateseka na njaa, wengine wanauma wagonjwa kabisa, wengine vilema, mambo haya ni vipi? Basi huona watu wamwegemezee Allahu subhanahu wa ta'ala mapungufu kwamba viumbe wake hawawezi. Ndiyo maana wengine huenda wakagaragara kwenye mawe wakaabudu, wengine mizimu, wengine anafuga mtu mashetani nyumbani kwake, kuna baadhi ya vyumba havifunguliwi hakadha. Nisbatu naqais ilayhi subhanahu, kuegemeza mapungufu kwa Allahu jalla jalaluhu, kalwaladi, kama vile mtoto, ukasema kwamba yeye Allahu subhanahu wa ta'ala anaye mtoto. Walhajati, na pia yeye Mwenyezi Mungu anayo shida kabisa ya kusaidiwa kwa upande wa viumbe wake. Ndio maana wanapoambiwa walisheni viumba Mwenyezi Mungu, toweni sadaka, qalu anut'imu man, husema hivi sisi tuwalishe wale ambao lau shaa Allahu atamahum, lau Mwenyezi Mungu mwenyewe angetaka angaliwalisha, inakuwaje tena kutusumbua sisi kwa vyetu? Basi walhajati, hapa huhisi kwamba Mwenyezi Mungu ana ushida, kwa sababu asingelisema kwamba walisheni wenzenu. Watabina, kwamba yeye Mwenyezi Mungu unafikia baadhi ya wakati anachoka, anateseka kabisa kabisa. Ma annahu yakulu, pamoja na kwamba yeye anasema kumwambia mwanadamu, Ibn Adam, khalaqtu samawati wal arda, mimi nimeziumba mbingu saba na ardhi saba, walam a'ya bi khalqihinna, na wala mimi sikuchoka kabisa hata lepelepe kwa ajili ya kuziumba mbingu saba hizo na ardhi saba hizo. Kinachomsumbua mwanadamu aachane na Mola wake ni kitu gani? Ma tanzihi, pamoja na kuwatakasa hao wenye itikadi hizi kwamba Mwenyezi Mungu yeye anaye mwana pia ana shida, anateseka, anataabika. Ma tanzihi, pamoja na kuwatakasa wao ruhbanihim, wale waabudiwa wao, an baadhi dhalika, kutokana na baadhi ya hayo, wanawatakasa kabisa kabisa. Fanaqaisu, sasa upungufu, diddul kamalati, ni kinyume kabisa ya ukamilifu. Wadhalika kanisbati alwaladi ilaihi, na upungufu wenyewe kama namna hiyo kunasibisha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala mtoto. Lianna alwalida, kwa sababu mzazi yahtaju ila alwaladi, anahitajia mtoto, wa huwa yushbihuhu, naye mtoto huo anafanana naye. Falyahudu, sasa mayahudi wao, qalu Uzair ibn Allah, walisema bana Uzair ni mtoto wa Allahu. Wanasara qalu almasih ibn Allah, na manasara na wao wakasema Isa ni mtoto wa Allahu. Wa mushriku al-arabi qalu, na washirikina wa Kiarabu wao walisema almalaikatu banatullahi, hawa malaika wa Ni watoto wanawake wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ma anna nasara, pamoja na kwamba Wakristo wa Nasara yanzahuna ahbarahum anil auladi, wao wanawatukuza na wanawatakasa wanawachuoni wao kutokana na kwamba wao hawazai, wazaujati, na pia wao hawaoi kwa sababu ni watukufu. Wakishafika kwenye vyeo vya utukufu, anatakiwa mtu asioe wala asiwe na mtoto. Huo ni ukamilifu. Lianna hadha, kwa sababu suala la kupata mtoto au kuwa na mke, naqsun fi haqqihim, huo bana ni upungufu sana kwa haki yao. Fahum la yanhazuna Allah, wao hawamtakasi Allah, amma yanazuna anhu rubanahum, kwa yale ambayo wanatakasa kwa hayo wale wanawachuoni wao, mapadri wao. Kadhalika alarabu, pia vile vile Waarabu hivyo ndivyo walivyokuwa. Kanu yakrahuna albanati, Waarabu kabla ya kuja Nabii Muhammadi, kabla ya kuja Uislamu, wao walikuwa wanachukia sana watoto wanawake, na Mwenyezi Mungu amerekodi, wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa habari mmoja wao kwamba amezaliwa nyumbani kwako mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake pale pale akipokea taarifa unapiga weusi na anachukia sana. Ansui ma bushira bihi, kutokana na ubaya ambao yeye amebashiriwa. Na anasema katika nafsi yake, ayumsikuhu ala hunin, akae naye pamoja na udhaifu huu aliotakao kuwa nao. Kila akipita mitaani anaambiwa nyumbani kwake yule kuna mtoto wa mwanamke, anajisikia aibu sana, udhalili manake kwake yeye. Ayumsikuhu ala hunin, anasema katika nafsi yake hivi, amkamate hivyo hivyo pamoja na kwamba adhalilike, am yadusuhu fi turabi, au amzike akiwa iko hai kwenye mchanga, aepukane na aibu. Basi bana, ulipokuja Uislamu bana, ndo ukawafundisha Waarabu na Waislamu kiujumla ustaarabu. Akawa mwanamke sasa ni chombo chenye thamani sana, na hasa kwao mwanamke hapatikani hivi hivi, mahari yake tu kwa hakika bana ni ghali mno, ghali mno sana. Huwezi kumchukua msuudi hivi hivi, lazima kwanza fedha iwepo. Vijana wengi kwa hakika wanakuwa wanateseka sana kule kuoa, na kazi upande wao kwa hakika imekuwa ni ngumu sana. Niliwahi kumhoji shekhe mmoja, Sheikh Raad, ambaye ni Msaudi naye pia vile vile anakaa kule, anatupa habari hizo. Kwa hakika bana, mahari kule bana ni ngumu sana. Hata ukiamiliki mahari bana, umefanya kazi, alafu kazi zenyewe ni ngumu kabisa kabisa. Vijana wanatembea ovyo Kisuudi kwamba kazi imekuwa ni ngumu. Hamna kazi hakadha. Usije ukadhani kwamba kazi haipo nchini pako tu, mpaka huko Maka pia vile vile kazi zimekuwa ni ngumu sana. Taib. Na akibahatika msuudi mwanamke kuachwa, inakuwa ni ngumu sana kupata mume wa pili, kwa sababu ni aibu kwao. Hakadha, tofauti kabisa na sisi huku Unguja au Zanzibar. Taib. Basi Waarabu walipata ustaarabu baada ya kuja Nabii Muhammadi. Sasa wao kanu yakrahuna albanati, wao walikuwa wanachukia sana kabisa kabisa wanawake. Wayansibunaha ila Allahi, na wanawanasibisha wanawake kwa sababu ni sehemu moja ya aibu kubwa sana. Ile aibu wanainasibisha kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Watabarrauna anha, na anajiweka mbali sana nayo. Allah amerekodi hayo katika sura An-Nahl aya nambari 57, anasema wayajaluna lillahi albanati, hawa makafiri hawa Makureshi wanamfanyia Mwenyezi Mungu watoto wanawake subhanahu, lakini yeye mwenyewe ametakasika na hayo kabisa. Walahum ma yashtahun, wa wenyewe wakajiwekea wale ambao wanawapenda wao, wamejiwekea wanaume. Wa mimma yudhkaru anna aliman min ulamai almuslimin, na katika habari ambayo inatajwa inakumbukwa vizuri sana, kuna mmoja katika wanachuoni dhahaba birisalatin, alikwenda na barua ila ahadi muluki Rum, Kwa mmoja katika wafalme wa Kiroma. Falamma dakhala alayhi qala lahu, alipoingia ofisini ndani alisema kumwambia mfalme, kaifa zauja wal aulad, habari ikoje? Unaendeleaje na raia zako? Wake zako wakoje? Watoto wakoje? Mnapokutana lazima mnaulizana mawili matatu ya nyumbani, hali za raia. Basi na yeye kuingia ndani ofisini anamuuliza kaifa zauja, vipi kuhusu mkeo, wal aulad, vipi kuhusu watoto wako kiujumla. Faghadiba alhadirun, wajumbe walioko pembeni pale, mawaziri, wabunge, wanani, walichukia sana jambo hilo kwa sababu ni aibu. Kaifa yasifu raisahum, vipi mwanachuoni huyu anamsifu kiongozi wao, anampa sifa bi anna lahu zawjatan, kwamba yeye anaye mke, wa auladan, na kwamba yeye anaye watoto. Vipi anampa sifa ambayo pungufu? Faqala lahum rahimahullahu, mwanachuoni huyu aliwaambia wao, antum tunazihuna raisakum, nyinyi mnamtakasa kiongozi wenu, ani zawjati walwaladi, kutokana na kwamba yeye asiwe na mke kwa sababu ni aibu, na mtoto vile vile, mnamtakasa kiongozi wenu kwa mambo hayo. Watansibunahuma ila Allahi, lakini na kustaajabisha mnawanasibisha mke na mtoto kwa Allahu azza wa jalla, wala tanzahunahu, wala yeye hamumtakasi kwa hilo. Fabidhalika, kwa jambo hilo, ahmaqahum, aliyofanya kabisa kwamba ni mapumbavu. Wa khasamahum bidhalika, na akagombanisha katika jambo hili. Wa akhlajahum ghayat alkhalji, na akawapa challenge moja kubwa sana pale, ilibidi waondoke kila mmoja na mawazo mengine kwamba amepata chuma kizuri sana leo, wamepata mawaidha makubwa mno leo kabisa kabisa. Kwa hivyo kumnasibisha Allahu subhanahu wa ta'ala na mtoto au kwamba yeye ana shida fulani, na wengi katika Waislamu wasije wakakataa kwamba wana jambo hili hawanalo, wanalo bana. Ukenda kwa mzimu kwamba unamthibitisha Mwenyezi Mungu kwamba yeye mambo hayawezi, anahitajia baadhi ya viumbe wake wamsaidie katika kazi, usingekwenda maiti. Basi hilo jambo kwa hakika ni kosa, tena ni katika mambo ya kumshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Jambo masala ya 42, ashirku fil mulk, ushirikina katika ufalme. Ka kauli almajus, kama tamko la hawa majusi ambao ni taifatun min albashari, ni kundi fulani katika viumbe, fi biladi Faris, katika miji ya Furusi. Wao yaabuduna nairana, wao wanaabudia nuru mbili. Wayaqulun, na wao wanasema inna hadha alkauna, hakika ulimwengu huu tulionao, lahu khaliqani. Hapa sasa utajua kwamba wako katika binadamu wapotevu mno kabisa. Wewe angalau kuna baadhi ya wakati unachukua kitabu cha Mola wako unakisoma, unasikia habari mbili tatu kama hivi, unaingia darasani angalau unapata maili matatu. Kuna wenzako hata haya kusikia bado hawajawahi kusikia, na itikadi yao wanadhani kwamba anna hadha alalama lahu khaliqani, kwamba ulimwengu huu unao waumbaji wawili. Waumbaji wenyewe ni nani? An-nuru, hii nuru mwangaza ambao unaingia mchana huu, au nuru ya mwezi, wa dhulma, na kiza hichi. Kiza hichi, wao katika itikadi yao wanasema kwamba huyu ndiye muumbaji aloumba ulimwengu. Au ukiingia nuru mchana, wanasema kwamba hii bila shaka atakuwa ndo aloumba ulimwengu mwenyewe, kaingia sasa hivi. Si unaona mambo haya sasa hivi kumekuwa kuwepo, anakuja mwabudiwa mwingine baadaye ambaye ni kiza. Fanuru, sasa nuru, sasa hii mwangaza huu Khalaqa alkhaira, huu bila shaka kwa kuwa mtu anaona anapata kwenda na yake, huu bila shaka umekuja na khairi, umeumba khairi, hii nuru hii. Wa dhulmatu, na hichi kiza hichi, mtu anakuwa haoni, anaweza akaanguka kwenye shimo kwa sababu ya kiza. Khalaqati sharra, hichi kiza hichi kimeumba mambo ya shari matupu, unaweza ukakuta majoka. Tayib. Wa fi madhhabihim, sasa katika itikadi yao, mwenendo wao na sheria zao walizojiwekea, jawazu nikahi almaharimi, inafaa kabisa kuwaoa watu ambao ni maharimu yako, kama mama yako vile, mama yako mdogo, mdogo wako, hakadha, inafaa kwao. Wa min madhhabihim, na miongoni mwa itikadi zao na mwenendo yao, alishtiraku fil amwali, ni kushirikiana katika mali. Mfano na mali yako huwezi kuicontrol mpaka ushirikiane na mwenzako. Wazaujati, na kama una wake vile vile waje wenzako washirikiane na wewe kulala kitanda kimoja, mnapangiana zamu. Haya mambo kwa hakika yalikuweko na mpaka leo baadhi ya maeneo yanaendelea, na hata baadhi ya Waislamu wasiojua Uislamu, wasiokuwa na wivu wake zao, basi nenda kamwangalie shemegi yako ndani kule. Wewe si mwanamume bana, anampa ruhusa mtu, hatimaye anakwenda kweli bana, anamharibia, anasubiri, anaenda kazini, mida saa 3 usiku anaingia kwenye ulinzi maalum, jamaa anamwangalia tayari sasa hivi ashavuka barabara, anajichomeka ndani, saa 10 kabisa anatoka hakadha. Basi wao katika itikadi zao yashtarikuna, wanashirikiana fil amwali wazaujati, mke ni wa ushirika na mali ni za kwa ushirika. Fala yarauna li ahadin, hawaoni kabisa kwa yoyote katika wao, tamallukan, anao umiliki hasan ulomhusu yeye kama yeye. Fayashtarikuna fi nisai, kwa hivyo wanashirikiana katika wanawake zao wao, wayashtarikuna fil amwali, na pia vile vile wanashirikiana katika mambo ya mali. Mke anakuwa si mtu mmoja peke yake kabisa. Basi yako katika baadhi ya makundi ya itikadi hiyo. Sasa menendo hii munaqidun lil adyani, nakwenda kabisa kinyume na dini, wal fitra, na hata maumbile hayakubali. Mchukue kuku jogoo amefuatana na wakike, anapojaribu mmoja kujitia ushupavu kwenda kumfukuza ule wa kike na mwenyewe yupo, ona kinachotokea kwa hakika. Anachezea viboko, yuko juu final kabisa kabisa, na wala hawezi kufika kwenye 18, anachezea viboko. Je, kwa upande wa mazingira ya kibinadamu yanakubaliwa wapi mambo hayo? Fakhaliqul kauni wahidun ahadun, muumbaji wa ulimwengu bana hakuna mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ambaye hakuzaa wala kuzaliwa. Masala mengine, juhuduhum liqadari llah, kupinga kwao maamuzi na mipango ya Allahu subhanahu wa ta'ala aliyoipanga tangu na tangu mwenyewe. Juhudul qadar, kupinga jambo la qadar. Wal qadar ni nini? Qadar huwa ilmu Allahi bil ashyai, ni utambuzi wa Allahu subhanahu wa ta'ala kuvijua vitu, wa takdirihi laha, na kuweza kuvipangilia vitu hivyo, kabla wuquiha, kabla kutokea kwake. Amevijua, halafu kila kimoja akakipangia utaratibu wake kabla bado hakijatokea katika ulimwengu huu. Wa kitabatiha fi lawhi lmahfudh, na kuviandika kwenye lawhi lmahfudh. Thumma khalaqahu laha, ikisha Mwenyezi Mungu akaviumba kwa ajili ya vile vitu ambavyo ameviandikia.
Wal imanu bidhalika, na kuamini jambo hilo, rukunun min arkanil imani, ni nguzo katika nguzo za imani. Kuamini jambo hilo kwamba Mwenyezi Mungu alima al-ashyaa qabla wuqu'iha, amejua vitu kabla kutokea kwake na akavipangilia. Hilo jambo hilo unatakiwa uamini. Tayib. Kwa nini uamini? Kwa sababu al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi ila akhir al-hadith. Wa qala subhanahu inna kulla shay'in, hakika sisi kila kitu, khalaqnahu biqadar, tumekiumba kwa makadirio na kukipangilia mambo maalum. Wal qadaru min af'ali llahi subhanahu, na qadar ni katika vitendo vya Allahu aliyetukuka. La wala yaqa'u shay'un fi mulkihi, wala hakitokezei kitu chochote katika ufalme wake. Wa illa waqad qaddarahu wa sha'ahu subhanahu, isipokuwa yeye mwenyewe ashakipangilia na ashakitaka kitu hicho kitokee. Tayib. Ma asabakum min musibatin fil ardi, basi ikiwa ni hivyo, haukufikeni msiba au tatizo lolote katika matatizo ambayo wanafika kwenye ardhi hii, wala fi anfusikum, wala hata kwenye nafsi zenu. Hautokezei msiba wowote katika ardhi hii wala katika nafsi zenu, illa fi kitabin, isipokuwa hayo yako kwenye maandishi maalum, kwenye kitabu maalum. Min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir, kabla kutekelezesha jambo hilo, kabla msiba bado haujakufika, ni kwamba lishaandikwa zamani kwamba jambo hili litakuja kumfika fulani na itakuwa ni sababu ya kupata jambo fulani. Hilo kwa Allahu subhanahu wa ta'ala amelileta kabla an yakhluqaha, kabla bado hajaliumba, basi mwenyewe tayari ashaliandika, halafu wewe linakufika tu. Inna dhalika ala Allah yasir, jambo hilo kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi sana. Waalam, ikiwa ni hivyo, jua mja, anna ma asabaka, kwamba yaliyokufika, lam yakun liyukhtiaka, hayakuwa kabisa yenye kukukosa wewe ukajiepusha nayo. Wama akhtaaka, na ulioyakosa, lam yakun liyusibak, hayawezi kabisa ya kukufika wewe. Rufi'at alaqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu tayari ishanyanyuliwa kuandika vitu habari hizi, kwamba habari fulani mfike fulani, inyanyuliwa zamani, na wino umekauka zamani sana, makurasa yamekunjwa zamani, mambo yanapita tu. Allahu subhanahu wa ta'ala ameumba vitu ambavyo sasa hivi bado havijatokea, vitatokea mbele. Ndege hizi wakati wa masahaba kulikuwa hakuna kabisa mambo ya maboti, mambo degani hayo, mapikipiki hayo, lakini Allah ameandika zamani, ndio vinatokea sasa hivi na yatakuja mengine zaidi. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Tayib. Sasa faljahiliyatu, watu wajinga, yankiruna alqadar, wao hupinga kabisa mambo ya qadar. Wadalilu ala dhalika thalathu ayatin fil Qur'an alkarim, na uthibitisho hayo ni aya tatu katika Qur'an alkarim. Ya kwanza katika suratul An'am, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu. Hawashirikina kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu hawa huwa anasema hivi, wakiwaambia msishirikishe husema lau shaa Allahu, lau Allah angalitaka. Ndio hizo ndizo itikadi zetu, ndiyo maneno yetu kwamba mimi lau Mwenyezi Mungu angetaka mimi nisipotee, nisingelipotea, lakini mwenyewe tayari ashataka. Lau shaa Allahu, washirikina husema lau angetaka Mwenyezi Mungu, ma ashrakna, sisi bwana tusingeshirikisha, kwa sababu hatuna nguvu, eti nguvu anazo yeye. Wala abauna, wala baba zetu na wao wasingelishirikisha. Wala haramna min shay'i, wala sisi tusingeliharamisha chochote kile ambavyo Allahu subhanahu wa ta'ala amevihalalisha. Aya nyingine katika Surat An-Nahl, Waqala alladhina ashraku, wakasema wale ambao wamemshirikisha Allahu, lau shaa Allahu, lau Allah angetaka, ma abadna min dunihi min shay'i, tusingeliabudia kinyume yake yeye chochote. Waqalu, katika surati Zukhruf wakasema, lau shaa arrahmanu, lau angalitaka Allahu mwingi wa rehema, ma abadnahum, tusingeliabudia wa mashaitani, malaika, waja waliowema, waja Mwenyezi Mungu waliowema, wala vitu ambavyo vitamwepusha mtu na ibada tusingeliabudia sisi, lakini mwenyewe ametaka hivyo. Tayeb. Fa hadha law shaa Allahu, kwenye kipande hichi lau Allah angalitaka, hapa manake moja kwa moja ukisema kwamba lau Allah angalitaka mimi nisingelikuwa hivi, nisingelikuwa muhuni mimi, hapa moja kwa moja unaitekidi kwamba Allah ndo kakutakia hivyo. Hiyo unapinga kabisa mambo ya qadar. Lau kana lillahi mashi'atu, yaqulun, wanasema lau ingelikuwa kwa Allahu kuna mashia, matakwa, ma tarakana, asingeli tuacha sisi. Ingelikuwa labda Mwenyezi Mungu anapenda kweli tusiangamie, ma tarakana, asingeli tuacha sisi, na amalu hadhihi al-ashya, ashya, tunafanya vitu hivi vya kupiga magoma, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuzini, kufanyaje. Angaliteka Mwenyezi Mungu sisi tungefanya hivi. Faqasduhum, makusudi yao ni nini? Manake wao makusudi yao nafyul qadar, kukataa kabisa kabisa ile mipango ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Tunaingia katika mlango mwingine, al-i'tidharu an kufrihim. Hapa sasa kuwa makini sana mja, kutoa sababu kutokana na ukafiri wao walionao, bi anna Allaha qaddarahu alaihim, kwamba ukafiri walionao ni kwamba Mwenyezi Mungu ameukwisha kukadiria. Hapa sasa wale watu ambao wanasema kwamba mimi akitaka Mwenyezi Mungu kwenda motoni nitakwenda motoni tu, hata nifanyeje? Na wale watu wanaosema kwamba mimi akitaka Mwenyezi Mungu kwenda peponi hata kama sikufanya ibada nitakwenda tu. Sasa hapa atakiwa uchukue maneno makubwa mno, na hayo yamejaa kwenye vinywa vya Waislamu. Alihtijaju ala Allahi bihi, kutolea hujja kwa Mwenyezi Mungu kutokana na ukafiri walionao. Wa annahum ma'dhuruna fi kufrihim, na kwamba wao wanazo sababu, wananyudhuru katika ukafiri wao, wa maasihim, na maasi yao, lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu qaddara dhalika alaihim, amekusha lipanga hilo kwao. Wallahu jalla jalaluhu, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ma taraka lahum hujjatan, hakuachia Mwenyezi Mungu hoja yoyote ya kuweza wao kunasuka. Bal, lakini innahu, sasa hapa ujijue na wewe, Mwenyezi Mungu hawezi kukuachia jambo tu hivi hivi. Innahu, hakika wenye itikadi kama hizi kwamba mimi Mwenyezi Mungu akinitakia kwenda peponi hata kama sikufanya jambo nitakwenda tu, na kama ashanihukumia moto hata nichune uso namna gani nitakwenda motoni tu. Ujue kwamba bal annahu, bali yeye Mwenyezi Mungu aatahum ikhtiyara, amewapa Mwenyezi Mungu kuchagua. Haya mambo kwa hakika yanauliza kwa sana tu. Anaweza mtu akafundisha sasa, hapa mwalimu, hapa Mwenyezi Mungu ashakadiria ukafiri, halafu Uislamu, halafu wengine anapeleka motoni, ukafiri kaukadiria mwenyewe. Hapa mambo haya yatakuwaje sasa? Na ndio maana watu wengi wanasema kwamba vipi Mwenyezi Mungu anampeleka Iblis motoni hali ya kuwa yeye mwenyewe huwa alladhi aghwahu, ndo alompotoa. Sasa kama kumpotoa akampotoa mwenyewe halafu ameingiza motoni, vipi mambo haya?
Innahu istahaqa alghiwaya, kwa sababu yeye bila shaka amestahiki upotevu mwenyewe kabisa, kwa sababu atahu Allahu ikhtiyara, amempa Mwenyezi Mungu kuchagua. Baada ya kutolewa amri, sasa hapa anakuangalia utafanyaje. Ibilisi kakataa. Basi na wako viumbe katika wanadamu husema kwamba mimi ikiwa Mwenyezi Mungu ashaniandikia balaa, ashaniandikia umaskini, mimi hata nifanyeje? Ashaniandikia mimi niende motoni, hata niende darasani namna gani, mimi sitoweza kufanikiwa, mimi ndo ashanijalia mimi, niombeni dua. Mbona katika upande wa mali usemi hivyo? Unatoka bana alfajiri bana, unakwenda baharini, unakwenda wapi kutafuta riski, unakuja kulala saa 6 ndo unatoka kazini. Mbona usemi haya? Basi hapa zingatia makini, annahu Allahu, ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye a'tahu mukhtiyara, amewapa viumbe wake kuchagua. Wa a'tahum alqudra, na Mwenyezi Mungu akawapa uwezo, amekupa kuchagua akakupa uwezo. Wa a'tahum almashiata, na Mwenyezi Mungu akampa mtu matakwa. Nyumbani tu unasema mwenyewe kwamba mimi chakula hichi sikipendi, chakula hichi nataka, mimi nataka nipikiwe chakula hichi. Mbona mbona unasema hivyo? Lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu tu unasema mimi ikiwa nishaandikiwa pepo basi hata nifanyeje, nitakaa hivi hivi. Na ni bora wale ambao hawasomi angalau taratibu zao zinakuwa ni nzuri kuliko wale ambao wanasoma kila wakati. Basi Mwenyezi Mungu atahumul mashia, amewapa Mwenyezi Mungu matakwa. Kwanza amempa mtu kuchagua, anayo khiari katika vitu viwili. Unaingia dukani unachagua bana, huchukui tu, unachagua nguo ambayo itafiti na wewe. Ukenda kwenye nazi ndio hivyo hivyo, huchukui tu koroma, huchukui dafu, unachagua nazi, unatika kwanza, unaangalia, unapiga. Basi Mwenyezi Mungu ukishaiona kwamba hii inafaa, ndio unachukua unapeleka nyumbani. Basi Mwenyezi Mungu atahum ikhtiyara, amewapa kuchagua na akawapa uwezo vile vile, akawapa matakwa. Sasa uwezo wa kuchagua unao na matakwa sasa ya maamuzi yako unayo. Sasa baada ya kuona kwamba hichi kizuri, yanakuja maamuzi. Wabayana lahum tariqa alkhairi, isitoshe Mwenyezi Mungu amewabainishia njia za kheri ni zipi. Wabayana lahum tariqa sharri, haya kwa hakika ni mambo ya kuweza kusajili, kuandika, ili ukiulizwa upate kumjibu mtu, kwa sababu haya mambo yamo katika midomo ya watu wengi sana ambao wenye shubha zao. Wa atahum imkaniyati, na Mwenyezi Mungu akawapa komande, uwezo wa kuweza kuyafanya yale ambayo wao wamechagua, yale ambayo wameona kwamba haya ni ndiyo. Yastati'una biha, wana uwezo wa kufanya, an yafalu yastati'una biha an yafalu, wana uwezo wa kufanya au yatruku, au wa kuacha. Walaisu majburin, na wala wao hawakuteza nguvu. Binadamu bwana, asikwambie mtu, Mwenyezi Mungu hawezi kumteza mtu nguvu kabisa kabisa, kwamba kwa lazima. Hapana, amekupa vitu hivi, amekupa ikhtiyar, amekupa kudra, amekupa mashia, bayyana laka tariqaini, ya kheri na ya shari. Halafu akakupa baada ya hayo akakupa imkaniyat, tastati'u an taf'ala wa tatruka, unaweza kufanya na unaweza kuacha. Malaika vitu kama hivi, imkania kuweza kuchagua kufanyaje, hakupewa kabisa vitu kama hivi. Wa aidan, kuna makundi wanasema kwamba binadamu yeye ameteza nguvu, huitwa aljabaria. Wa aidan, na vile vile Allahu subhanahu bayana, amebainisha mwenyewe Allahu subhanahu annahu la yarda liibadihi alkufra, yeye mwenyewe kabisa kabisa haridhiki kwa viumbe wake wa mkufuru, haridhiki kwa viumbe wake waingie katika makosa. Hilo ni jambo jingine, ukitoa mbali hayo ambayo yametajwa, yeye mwenyewe amezuia kabisa jambo hilo, haridhiki kwa waja wake wa mkufuru yeye. Qala taala, Allah amesema katika sura Zumar, ukiondoka hapa nenda kaifungue nambari 7 aya, Wala yarda liibadihi alkufra, na Mwenyezi Mungu haridhiki kabisa kwa waja wake ukafiri. Wa in tashkuru yardahu lakum, lakini mkishukuru mkitekeleza maamuru yake, hilo ndilo ambalo analiridhia. Wa in kana, hata kama yeye Mwenyezi Mungu qaddara, amepangilia mambo yake, washaahu, na akataka, falaisa min lazimi alqadari, hailazimishi kabisa mambo hayo kwamba kulazimisha kudra aridha, kwamba ndo Mwenyezi Mungu ameridhika. Ile mipango yake hailazimishi kwamba ndo Allahu subhanahu wa ta'ala awe ameridhika. Fallahu yuqaddiru alkufra, Mwenyezi Mungu anaukadiria ukafiri, ameuweka na umeupanga. Wa huwa yubghidhuhu, na binafsi yake mwenyewe anauchukia. Min ajili, kwa nini Mwenyezi Mungu? Hapa ndo utaona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utajijua kwamba uko wapi. Utakuwa na itikadi kwamba mimi hata nikisali vipi, kama Mwenyezi Mungu ashaniandikia kwenda motoni, nitakwenda motoni, na mimi hata nikikaa tu kama Mwenyezi Mungu ashaniandikia kwenda peponi, nitakwenda peponi tu, wala hakuna mjanja wa kuniepusha. Sasa hapa yatakiwa wewe umakini sana. Min ajili Mwenyezi Mungu ameukadiria ukafiri uwepo na anauchukia, lakini ameuweka, lakini la yarda bihi, hauridhii kabisa kabisa. Jala Allahu iblisa lana, amemweka Mwenyezi Mungu Iblis kwetu sisi limaslahatin, kwa maslaha na malengo makubwa mno kabisa, limaslahati ibadillahi salihin, kwa maslahi ya waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Kuwepo Iblis bana ni maslahi makubwa sana kabisa. Malengo yake ni yepi Mwenyezi Mungu kuweka ukafiri? Naam, min ajli, malengo makubwa ni kwamba an yatamayyaza nnasu, wapate kubainika watu, ba'dhum min ba'din, baadhi yao kwa baadhi ya wengine, wayatamayazu sadiqu, na Mwenyezi Mungu ameweka ukafiri ili apate kutambulikana yule mkweli, min alkadhibi, apate kubaguka aliyekuwa muongo. Wayubayinu wayatabayanu almu'minu, na apate kubainika muumini, min alkafiri, na kafiri. Wayatabayanu almunafiqu, na apate kubainika aliye muongo kabisa, mdanganyifu, mnafiki aliojiingiza katika Uislamu kwa ajili ya kufanya challenge, kupeleleza Waislamu wana kitu gani, wamuone yeye ni mzuri, wapate kumkabidhi vya kwao, ulimi wake kwa hakika ni mtamu sana. Min almu'min sahihi, apate kubainika mnafiki na muumini ambaye aliyekuwa sahihi. Tayeb. Fallahu qaddara hadhihi al-ashyaa hadhihi al-umura, basi Allah amekadiria mambo haya almakruha, yenye kuchukiza sana, lihikmatin minhu subhanahu, kwa sababu ya hikma ambayo inatoka kwake Allah subhanahu. Ma qaddaraha abathan, hajakadiria mambo haya kama mchezo, upuuzi, hana maana. Warattaba aljazaa ala af'alihim, na Mwenyezi Mungu akaweka malipo kwa wale watendaji, allati yafalunaha, kutokana na vitendo ambavyo wao wanavifanya, bikhtiyarihim, kwa machaguzi yao. Walidhalika, na ili kuijua hikma Mwenyezi Mungu kwa hilo sasa, almajnunu walmatuhu walmukrahu wannaim, watu hawa mwenda wazimu, alotokwa na akili, alolala, alolazimishwa katika jambo hana uwezo nalo, la yukhadhun, hawa Mwenyezi Mungu hawaadhibu kabisa kabisa. Haiwezekani Mwenyezi Mungu umelala halafu ibada inapita akakuadhibu kwa hilo, kwa sababu pale huna akili, eti huna uchaguzi, huwezi ukajicontrol. Anaweza akakuchukua mtu akakupeleka nje huko, huna habari. Liannahum laysa indahum ikhtiyaru, kwa sababu kwa wakati ule umelala huna kabisa kabisa kuchagua kwamba huko timamu, akili haipo, au pale ambapo mgonjwa sana kabisa au mwenda wazimu. Walaisa indahum aqlu, na wala kwa wao kwa muda ule pale unapolala akili inakuwa haipo kabisa kabisa. Ndio mtu anaadhibiwa kwa chombo kinachoitwa akili. Akili kwa hakika ni kitu ambacho kitakupelekea motoni au peponi. Mahma faala, vyovyote utakavyofanya mwenda wazimu, Au ukiwa kwenye usingizi, vyovyote utakavyofanya la tukhadh, huwezi ukaadhibiwa. Faman lakum mukrahan ala fi'lihi, ikiwa yule ambaye hakulazimishwa katika matendo yake, fa innahu yu'khadhu, huyu ndo ataadhibiwa. Li'annahu aqdama ala sharri, kwa sababu ameenda kwenye mambo ya shari, bikhtiyarihi, mwenyewe kabisa. Fazani, mzinifu, yazni bikhtiyarihi, anazini kwa kupenda yeye mwenyewe kwamba mwanamke huyu kidogo, kwa nini sijampata mimi huyu, namna ile aliyo anavyokwenda hakadha. Watariku sala, na mwenye kuacha sala, yatrukuha bikhiyari, anaiacha kwa mwenyewe kupenda kabisa, kwa machaguzi yake. Mbona kwenye mpira anakwenda bwana? Wa indahu alqudratu, na yeye ana uwezo annahu yaqumu yusalli, kwamba yeye uwezo wa kusimama na kusali anao, lakini anawacha kwa makusudi. Sasa hoja hizo kwa hakika Mwenyezi Mungu amepeleka mitume, akateremsha vitabu, akaweka ukafiri, lakini akakupa matakwa, uwezo kuchagua. Kwa hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna sababu yoyote. Masala mengine, muaradatu shar'i llahi biqadarihi, kuipinga sheria Mwenyezi Mungu kwa yale maamuzi yake aliyoyaweka. Hadhihi almas'alatu tataallaqu bilqadar, na masala haya yanaungana na qadar. Lianna hunaka man yuariduna shar'a Allahi biqadarihi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaidharau sheria Mwenyezi Mungu na kiacha na kuipinga kwa maksudi, kwa sababu kutegemea, kusingizia maamuzi ya Mwenyezi Mungu yashafanya. Wayakulun, na anasema hivi, kaifa yuqaddiru Allahu al-kufra wal imana, vipi Mwenyezi Mungu anaukadiria ukafiri na imani anaviweka pamoja. Thumma, kisha baadaye mwenyewe hapa uoni hapako sawa, mwenyewe huku anataka waja wake wakoke, kisha anawekea ukafiri. Mambo gani hayo? Halafu kila wakati anawaita uamini yeye. Mambo haya inakuwaje? Yuqaddiru al-kufra wal imana, anakadiria ukafiri na imani. Thumma yashra'u liibadihi ash-shara'a wal awamira wan nawahi, kisha anawekea sheria waja wake na amri mbalimbali na makatazo. Ma annaha, pamoja na kwamba la faidata minha, hakuna faida yoyote kabisa. Kama anataka waja wake waabudu, asingeliweka ukafiri. Kama hataki waja wake kuwaingiza motoni, asingaliweka ukafiri, kwa sababu la faida minha, hakuna faida yoyote kuweka mambo haya. Ashaweka ukafiri, halafu anaweka imani, anaweka mambo ya sheria. Inakuwaje mambo haya? Si ilikuwa wafanye kimoja tu ijulikane bwana, kwa sababu la faida minha, hakuna faida yoyote tena kuweka mambo haya ya kuweka sheria, kukataza. Idha kanat al-umuru maqdiya wa muqaddara, itakapokuwa mambo tayari yashamuliwa tangu na tangu zamani, wa motoni wa motoni tu kabisa, yashapangwa yashamuliwa. Fa inna an-nasa ya'tamiduna, kwa sababu watu kwa hakika wanategemea ala al-qadar, kwenye maamuzi ambayo tayari ameweka Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huu tutakuja kurejea tena, itakuwa ni darasa ya kuanzia wiki ijayo insha Allah subhanahu. Lakini kwa hakika tutahadhar. Watu wengi kabisa husingizia kwamba wao maamuzi ya Mwenyezi Mungu ndio yashakwenda, niombeeni dua na hivi na hivi, niache ulevi, niko maji hakadha. Hizi bana sio sababu. Yatakiwa tuingie darasani tupate vitu kama hivi, angalau tizundukane bana, tuko vibaya sana. We mwenye wewe binafsi kama hujapitia kitabu siku mbili tatu unajihisi mweupe kabisa, una jambo. Je, yule ambaye hapitii kabisa? Wewe siku mbili tatu tu unakiacha kitabu hichi unajiona katika nafsi yako mweupe kabisa kabisa, huna jambo. Yule ambaye hapitii kabisa kabisa mambo yakoje? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.